وعشيا وخلق النار لمن عصاه ولو كان سيدا قريشيا. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا وبعد. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumshukuru Allah kwa kutujalia tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya la ilaha Muhammadu, tukiwa tumo katika kumi la mwisho, kumi ambalo tunaambiwa Mtume Muhammad ilikuwa ikiingia katika kumi la mwisho alikuwa akijifunga kibwebwe. Kwa lugha nyingine, alikuwa akijifunga kikoi, yani akijikaza. Alikuwa halali Mtume Muhammad, na alikuwa akiamsha wake zake katika kumi hili, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja hadithi, Mtume anasema awwaluhu rahma, kumi la mwanzo ni kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni kupata msamaha wa Allah, wa akhiruhu itqu minan nar, na kumi la mwisho ni kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao ambao watakaowachwa huru na moto wa Jahannam. Uislamu, Ramadhani inakwenda zake. Mimi nilikuwa nataka nizungumze fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Sheikh Sharif kuna mada hapa aliitaka niizungumzie, makundi 12 yatakayofufuliwa siku ya Kiyama. Lakini katika makundi 12 nataka nielezee makundi mawili. Baada ya hapo tumuombe Allah atukinge na moto wa Jahannam, atuepushe na moto wa Jahannam. Makundi 12, halafu tuangalie moto vipi Allah ameuandaa moto huo. Tuwaelezee nisau ahli nari, wanawake wa motoni. Ayuhannas, enyi watu, istamiuni, nisikilizeni. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, ili mada ifike lazima tupunguze vikao. Ili mada ifike lazima vikao tuvipunguze. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja wa futihati as-samaa'u fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada liltaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa.
Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Yuko sahaba mmoja wa Mtume Muhammad anaitwa Muadhi ibn Jabal. Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni an qawlihi ta'ala, hebu nipe habari mimi kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu pale ambapo Allah amesema yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku ambayo tutalivuvia suri mutatujia makundi kwa makundi. Fabaka nabii bukaa shadida, Mtume akalia kilio kikubwa. Thumma qala, kisha akasema, ya Muadhi ibn Jabal, ewe Muadhi ibn Jabal, saaltani an amrin adhim, hakika umeniuliza habari kubwa, habari nzito, habari ambayo tuhsharu ummati ala ithna ashara sinfa, utakuja kufufuliwa umati wangu makundi 12. Katika makundi 12, 11 yote ni kundi za moto wa Jahannam. 11 yote ni kuni za moto wa Jahannam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha malaika Jibrilu amwambie, chukua watu waongoze, wapeleke kunako mazabadia, wachukue watu waongoze, wapeleke kunako Ridhiwani. Yani awachukue watu awapeleke kwenye milango ya moto, awachukue watu awaongoze, awapeleke kwenye milango ya pepo. Atauliza, ya Rab, kam ila aljanna wa kam ila an-nar, ni wangapi niwapeleke peponi na ni wangapi niwapeleke motoni? Ataambiwa, chukua watu makundi kwa makundi, kila wakifikia watu 1000, 999 peleka motoni, mtu mmoja peleka peponi. Katika watu 1000 atakiwa mtu mmoja ende peponi, 999 wende motoni. Walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah anasema hakika tutaijaza Jahannam wanadamu na majini. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu na majini wana nyoyo, wana macho, lakini zote hizo hazikuwapatia faida. Zote.